Yes, bwana, kama kawas, karibu sana kwenye 101 kupitia ST Bongo. Mimi naitwa Ben Talented, kama kawas, kila siku ni kuhakikisha tu napiga story na yule star ambaye unatamani kufahamu lifestyle yake. Niko na Muki anaunda kundi la Makomando. Tunachezaje? Ah, tunachezaje? E bwana, moja ya hit song ama naweza kusema binafsi mlifanya vizuri sana, still mpaka sasa hivi pia mnaendelea kufanya vizuri. Muki, inakuwaje kwanza?
Bwana, mimi niko poa.
Sana.
Ah, sana sana.
E bwana, game unalionaje sasa hivi mzee?
Ah, game limechangamka. Game lina mambo mengi sana. Game lina vitimbwi.
Watoto wadogo wanasemaje?
Ah, watoto wadogo ndo wakubwa sasa hivi. Eh. Sisi wakubwa tunaonekana wadogo lakini ndo wakubwa pia.
Sasa hivi inasemekana kwamba new generation wanafanya vizuri still, na pengine wale wasanii wa zamani ambao miaka 5 nyuma, 6 mpaka 10 ambao walikuwa wanafanya vizuri sasa hivi hawapo kwenye game. Unafikiri new generation kwa hii misemo ambao wanasema sasa hivi wanafanya vizuri, nini ambacho wamewin?
Ah, unajua kila mtu ana siri yake. Ya. Na mtu kufanya vizuri hujui wewe, mashabiki ndo wanajua. Kwa hiyo kama wanaongea wenyewe wasanii ambao wanasema wanafanya vizuri, inabidi wawachunguze, wajione wana mafanikio ya mafanikio gani hapo katika ufanyaji wao vizuri. Umeelewa? Wako busy kiasi gani au wana busy tu kuwaongopea, ya kuiongopea jamii. Siongee hivyo kwa ubaya, lakini napendaga mashabiki ndio, yani wao ndio wanajua. Ndio maana hata mimi leo au Makomando ukiniuliza kuhusu Makomando mnajionaje, mimi siwezi kukujibu. Nitaweza tu nitakwambia bado tunafanya vizuri. Kwa sababu mimi mashabiki ndio wao wanajua. Kwa hiyo mimi siwezi kuwajibia mashabiki. Inabidi hilo swali, inabidi mashabiki ndio wakaulizwe kuhusu Makomando au kuhusu Muki anafanyaje mtaani au Makomando wapoje. Kwa wao ndio wataongea sasa. Kwa sababu ndio wana picha nzuri, wana picha halisi. Yeah.
Okay, kumbe mashabiki wanaweza wakakupandisha alafu pia wakakushusha.
Wao ndio mashabiki sasa. Kwa sababu unaweza ukaenda kumuuliza mshabiki wangu mimi ukamwambia Makomando hawapo katika list. Mshabiki wangu mimi afu mkamtaja wewe msanii ambaye unamjua yupo kwenye list, afu akakwambia huyo, akakwambia usimjui. Utajisikiaje ambao unamjua?
Inakuwa noma.
Inakuwa noma.
Mimi naweza nikasema kwamba Makomando, Muki pamoja na Fred ndio watu ambao wameleta vizazi vya dance kwa sehemu ambayo inalipa sasa hivi.
Yeah, of course. Yani hapo umeongea vizuri kabisa. Na hilo swali nahisi mashabiki, ukapata muda wa mashabiki watakujazia nyama nzuri hapo. Kwa nini Makomando ndo tumefanya dance imezidi kuchangamka, wasanii wanamuziki wenzetu kuwapa challenge ya kucheza, kujifunza, ni kuchangamka, wasije tu wakajua tu msanii unaenda tu stejini, watu wamelipa, ujue kumtolesha mtu 10,000 yake je kuja kukuona wewe si mchezo. Kwa sababu aje kukuona kwa nini? Kwa sababu nyimbo zako anazo tayari. Kwa pale anakuja aje kukuona wewe pia aone unamfanyia nini, unamfurahishaje. Kwa sisi ni wasanii ambao hata Muki, ndio maana hata video yangu ukiona nimeachia hapa ya Usiniguse, nimefanya kitu mule. Unaona? Kwamba mtu anategemea siku akijua Muki anaenda sehemu, kwa atajua, anajua kabisa anaenda kupata show. Unaelewa? Na ndio maana hata kama naimba peke yangu, sio kwamba nitaacha ku dance. Nita dance. Ndio kama ninavyo dance kwenye Makomando. Kwa hiyo tunazidi kuwapa changamoto wasanii wenzetu ili wawe active muda wote, kwamba wajue mashabiki pia nao ni watu. Hela zao wanazitafuta kwa uchungu.
Yeah.
Kwa hiyo wanapokuja wanatakiwa kushika suruali au kunyoshwa mikono kwa lazima. Nyosha mikono juu, no. Piga kelele, hapana, mtu apige kelele mwenyewe, usimpigishe kelele.
Hivi kuna ugumu gani wa msanii kufanya kazi na msanii mwenzake ambaye tayari amevuka stage moja kuelekea nyingine? Inamaanisha kwamba Muki, kuna ugumu gani kwanza kufanya kazi labda na Marioo, kufanya kazi labda na Kusa, kufanya kazi labda na wasanii wengine ambao tunaweza kusema kwamba kuna ugumu gani au kuna challenge zipi ambazo zinatokea?
Ah, challenge mimi tunavimbiana kishamba tu. Yaani kuna ushamba fulani hivi ukifutika huo tutabebana sana. Yaani mtu unajua kuna ujinga mtu wasanii tuko hivi. Mimi sasa hivi nafanya vizuri, labda najiona mwenyewe. Yaani mwenyewe najiona kwamba nafanya vizuri.
Unajiona
Ehe. Nafanya vizuri. Kwa hiyo huyu alikuwa sasa hivi hayupo kwenye top 10 out of 5. Kwa nini nifanye naye kazi? Naamini akifanya kazi na mimi ataninyanyua. Yaani mimi atanipa mashabiki wake. Pasipo kufikiria kwamba na mimi kula kuna mashabiki wangu. Hivi unaamini kuna mashabiki wangu hawamjui Marioo?
kabisa na hapa hiyo ni mpya hiyo.
Yeah. Haki ya Mungu. Ni mpya. Mimi nakwambia amini hivyo.
Okay.
Amini kuna mashabiki wangu mimi hawamjui Jux. Na nishawahi kuthibitisha. Na nimeshaenda sehemu namuuliza, naambia mtu, kwa sababu mziki huu mzee, kuna mtu ambaye unategemea unahisi yuko Instagram au haja kufollow.
Hajafollow.
Kuna watu hawajui maana Instagram, wao wanajua tu Nani? Yaani hao wanajua redio zao tu.
Redio zao zile ya.
Umeelewa? Au TV3, umeelewa? Mtu anaangalia hapo tu. Aganduke hapo anaangalia TV3 tu. Umeelewa? Kwa hiyo yuko hivyo. Kwa kumbe kule kuna shangaa kwenye TV3, Jux hapati nani rotation.
Anapata Muki.
Napata Muki au anapata Makomando au anapata Harmonize, umeelewa? Sasa kwa hiyo kila sehemu inabidi upate rotation, kwa hiyo uhakikishe kabisa na mashabiki ndio waongee. Yaani kwa hiyo usio tunavimbiana vimbiana tu, mimi kukupigia simu au nani Jay Melody anipigie mimi simu sasa nisimpokelee. Naamini Jay Melody akifanya kazi na mimi nitampa mashabiki. Umeelewa? Kumbe wala mimi mashabiki wa Jay Melody kuna hata wanijui, kuna mashabiki wa Jay Melody mimi hawanijui. Umeelewa? Najisumbua bure. Kumbe naweza kama mimi kufanya kazi na yule mashabiki wake mimi wakanijua. Umeelewa? Na yeye kufanya kazi na mimi mashabiki wangu mimi wakafanyaje? Wakamjua Jay Melody. Inatofautiana tu labda sasa hivi kwa sababu ndio yuko hapo, labda ndio ana mashabiki wengi ambao wanafuatiliwa kwenye hizo nini streams ambazo tunaziona wanaongoza huko, labda ndio hivyo.
Okay.
Umeelewa? Lakini hiyo inatokana na utoaji wa kazi. Kwa sababu umetoa na hit sasa hivi, hujui na mimi ngoma yangu naitoa sasa hivi itaiti muda itakuwaje?
Itakuwaje?
Umeelewa? Na mimi ninavyoita wewe ukinipigia simu sipokei sasa.
Pokea ni kwa mivimbio vile vile.
Na kuvimbia, umeona sasa? Kwa hiyo hapa tujengi, tunabomoa.
That's true.
Umeelewa? Alafu dakika mwisho tunaanza kulalamika wasanii, oh, angalia wenzetu wanaija wanavyotupiga bao.
Na kuna hii kasumba moja ambayo platform nyingi sana za wasanii huwa hawazifahamu.
Umeelewa?
Sasa hivi tumeweza kuona kuna baadhi ya wasanii washaanza kuzinduka na kusema kwamba bwana, kumbe platform ni mchongo alafu unaingiza pesa. Muki, imekaaje platform zako tayari ushaweka vizuri kwamba mitonyo yote ambayo wanaingia kwa wale ambao wana stream kuweza kupata pesa zako direct moja kwa moja mpaka kwako. Isipite tena kushoto, ni si kwa nani, si kwa nani.
Ya, sasa hivi ndo nafanyia kazi, lakini kuna baadhi bado, kuna baadhi tayari, ila siwezi kusubiri zote zitimie kwa sababu muda unaniacha. Umeelewa? Ya, inatakiwa ni mbele ya muda. Kwa hiyo lakini nyimbo zangu ambazo kama Usiniguse inapatikana. Ukiingia kwenye platform unaipata. Ukiingia kwenye YouTube, si Boomplay utapata. Ipo, umeelewa? Audiomack ipo, unaipata. Ya, na kuna ulinzi tu ambao wa mtu nimemweka ambayo anaangalia hizo platform zangu pia na hata za Makomando, ndio maana tulikuwa wavivu kutoa kazi kwa sababu tulikuwa tunaziweka sawa, ila mpaka sasa hivi tayari ila baadhi kidogo, umeelewa? Ila nasikitika tu kuna baadhi za nyimbo zitakuwa haziwezi kuingia kwa sababu kuna watu ambao walizichukua wameziweka kwenye platform zao wamezifungia.
Okay, yeah. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu.
Ni ngumu, ambayo inaonekana sio haki yetu.
Yaani nyimbo yako?
Tulioimba sisi lakini sio haki yangu. Umeelewa? Kwa hiyo kuna baadhi tumeshafanikiwa kuzichukua. Kwa hiyo tumekuwa kama tunaanza tena mwanzo, yani tunaanza upya.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo watu wasije wakaenda kutu nini? Yaani wasiende kunipima ukubwa wangu kwenye mauzo ya platform yangu, watakosea.
Okay.
Wanipime ukubwa wangu nimeingiaje mtaani yani.
Ndani kwenye kazi zako hizi.
Yaani kwenye kazi za kwangu kama hii Usiniguse hii ambayo sasa hivi nimeitoa inafanya vizuri.
Mtaa ya.
Nauza maji, kuna hizo zingine zilizotoa nyuma labda hizo makomando za kibaba baba, kibega, sheri koko, umeelewa, ugonjwa wa moyo, yani zipo kibao.
Ni song nyingi yani
Ziko nyingi ambazo zimeingia huko Tarime Tarime huko Geita ndani ndani huko Shera.
ndani ndani. Hapo ndo kuna pesa zenu sana huko jue.
Huko sisi tumeingia, kuna wanamuziki wanaiti sasa hivi hapa, sisi tumeenda sehemu wanauliza huyu ni msanii gani?
Ndani interior kabisa huko.
Ndani ndani huko.
Ndo kuna pesa nyingi sana nasikia huko.
Huko ndo kuna hela. Umeelewa, huko mjini huko Dar es Salaam huko bwana, huko mbwembwe nyingi.
Bwana, una ngoma mpya sasa hivi na wiki kadhaa tu. Hebu tupe kionjo na humu ndani na umemshirikisha anaitwa Ocho. Ucho.
Ucho gani anaitwa?
Okay, tambulisha mashabiki na ongea na mashabiki ambao wanakutazama sasa hivi.
Ya, bana, mimi naitwa Muki kutokea kundi la Makomando. Huu nimetoa wimbo wangu mpya unaitwa Usiniguse. Ya, nimemshirikisha Ucho gani. Hii ni ama tarapiano ambao piano imechanganyika na taarabu ndani yake. Kwa hiyo kuna vionjo vya taarabu ambao nimeona ni idea nzuri, ni sound nzuri ambao mashabiki mkishikilia hii sound tutafika mbali na mataifa mengine yatashtuka kupitia idea ya huu muziki tarapiano. Napendwa kila ninapoamka, hiyo mibusu mbwembwe, kila sehemu anayonishika naregea ndembe, nampa zawadia kanichaparadia, yeye ni waridia, wa moto si wa baridia. Chapa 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 Tereza ra naanguka huyo. Mimi nafikiri pata muda, nenda ka subscribe YouTube channel ya kwangu, YouTube ya Makomando, nenda kabonyeze linki, njoo unifollow kwenye Instagram yangu pale ati natumia Muki Mingo, pia na account ya Makomando, Makomando 255_, pia na TikTok natumia Muki Mingo, Facebook hivyo hivyo. Okay.
Mimi nafikiri ukishakuja pale ukibonyeza link moja kwa moja inakuonyesha video ya kwangu ya huo wimbo wangu Usiniguse. Niko vizuri na Makomando tuko vizuri na tunakuja next week na hisi mtapata wimbo wetu mpya unaitwa Fundi Mitambo. Jamani, nimepewa nafasi ya kuongea. Kwa bora niitumie hii nafasi. Kwa hiyo Fundi Mitambo pia ipo, hiyo Fundi Mitambo ipo katika kila platform ambayo sasa hivi ukienda tu ukibonyeza unaikuta Boomplay huko kote unakuta kuta huko wewe.
Bwana, nilikuwa napiga story na Muki, huyu jamaa anaongea sana, yani miongoni ukimpa nafasi ya kuongea sasa tutamaliza. Bwana, shukrani sana, big thanks sana kwa wewe ambaye umetazama interview kali na mwanangu Muki, piga story nyingi sana, ametueleza sasa hivi wasanii changamoto gani wanaipata katika swala zima la collaboration.